GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655500449 au 0787500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I do. Say yes, I do.
Naitwa Solomon Jones Itunda, katibu msaidizi mkuu, idara ya organization, Chama cha Mapinduzi Taifa. Leo tarehe 17 mwezi wa 12 2020 nimekuwa miongoni mwa wanafunzi wa Chuo Kikuu Huria ambao wamepata bahati ya kufanikiwa kuhitimu masomo yao ya shahada ya pili ya uhusiano wa kimataifa na maendeleo. Utakumbuka kipindi cha nyuma, mtu anayesoma digrii ya pili walikuwa ni matajiri, ilikuwa gharama kubwa sana. Lakini leo nimeweza kujisomesha mwenyewe bila kumtafuta mdhamini wa kunisomesha. Nimesoma digrii yangu ya pili kwa kutumia mshahara wangu kuweka akiba kidogo kidogo, hatimaye nimeweza kumaliza masomo yangu. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwanza kunijalia afya, lakini pili kuniwezesha kuhitimu masomo yangu. Sisi ni wanadamu, huwa tunapanga, lakini anayetimiza malengo na mipango yetu ni Mwenyezi Mungu. Nimshukuru sana kwa yeye kumpendeza kufanikisha ndoto yangu leo. Nimekuwa miongoni mwa wanafunzi 290 ambao wamebahatika kumaliza programu hii. Nimshukuru sana Katibu Mkuu ambaye ndiye mwajiri wangu, Dr. Bashiru Ally, kwanza kwa kunipa kibali cha kushiriki, lakini pili kwa ushirikiano nilioupata toka nimeanza safari yangu ya masomo yangu 2016 hadi leo. Lakini tatu, niendelee kukishukuru chama changu kwa namna ambavyo kimeendelea kutengeneza sera kupitia ilani yake kwenye sekta ya elimu ambazo zimeendelea kutubeba sisi wanyonge. Haya yote ni kwa sababu ya sera nzuri zilizowekwa na Chama cha Mapinduzi za kuhakikisha kwamba mtoto wa masikini anapata elimu kama ambavyo wamepata na wanapata matajiri. Lakini pili, nitumie fursa hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi hasa kwenye sekta ya elimu. Tumeshuhudia kwa mujibu wa taarifa tuliopewa na chuo leo, takwimu zinaonyesha kwamba Watanzania zaidi ya 100,000 wameshadahiliwa kuendelea au kujiunga na masomo ya Chuo Kikuu Huria toka kianzishwe. Lakini tumeshuhudia pia kupitia taarifa za chuo kwamba zaidi ya wanafunzi 40,000 tayari wameshapata vyeti vyao kwa maana ya kuhitimu toka chuo hiki kianza. Lakini leo zaidi ya wanafunzi 2,900 wamehitimu leo. Hii inaonyesha ni jinsi gani serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia sera zake, kupitia utekelezaji wa sera zake, kupitia serikali yetu ya awamu ya 5 unajali wanyonge. Niendelee kumpongeza, niendelee kuwasihi wa Tanzania. Ni wakati sasa wa kuchangamkia fursa ya kusoma kwenye vyuo vyetu vya ndani. Nimeshuhudia watu wengi, unakuta mtu anampeleka mtoto nje ya nchi, anatumia zaidi ya milioni 300. Kumbe angeweza kutumia milioni 10 akamsomesha mwanae akamaliza programu ya masters akiwa hapa hapa ndani ya nchi. Tuna watu wengi sana wana changamoto, tuna watoto yatima, tuna wajane. Kama tuna uwezo wa kutumia gharama ndogo na tukapata elimu bora ndani ya vyuo vyetu vya ndani, kuna sababu gani ya kupoteza fedha nyingi? Kwa nini hizo fedha tusizielekeze kwa watu ambao wana shida kama hao, wana mahitaji muhimu kama wajane, kama yatima?